Karibu Tuzo Online.
Kocha mkuu wa Jwaneng Galaxy Morena Ramoreboli yeye amesema kuwa wanatakiwa kufanya kazi nzito ili kuhakikisha wanaiondoa Simba katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, kwani wapinzani wao hao wana kikosi bora. Simba katika michuano hiyo wanaanzia ugenini kwenye hatua ya kwanza kwa kucheza dhidi ya Jwaneng ya Botswana, mechi ya kwanza ikichezwa Oktoba 17 kisha marudiano Oktoba 22. Ni mnukuu kile ambacho kocha mkuu wa Jwaneng Galaxy Morena amekisema. Ninaheshimu sana uwezo wa Simba ambao wameuonesha katika miaka hivi karibuni. Katika michuano ya kimataifa wamefika hatua nzuri, ni timu kubwa, hivyo tunatakiwa kupambana haswa ili kutimiza malengo yetu ambayo ni kusonga mbele. Tunayo faida ya kuanzia nyumbani, hivyo tunatakiwa kufanya vizuri katika mchezo wetu wa mwanzo. Tutapambana kuhakikisha tunasonga mbele. Hakuna namna nyingine zaidi ya kwenda kupambana na Simba. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu wa Jwaneng Galaxy. Lakini sasa Simba imepiga ndege watatu kwa jiwe moja kabla ya kuwavaa Jwaneng Galaxy, mechi ambayo nilikuambia itachezwa Oktoba 17. Kwanza ni kupungua kwa idadi ya majeruhi kutoka 7 hadi 3, na hivyo benchi la ufundi sasa lina uhakika wa kutumia wachezaji hao ni mabeki Kennedy Juma, Joash Onyango, viungo Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga. Wakati Kanut aliumia katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga akiwa yuko fiti na ameshaanza mazoezi, Onyango, Lwanga wao wako kamili na juzi walicheza mechi za timu zao za taifa, wakati Nyoni na Kennedy Juma walifanya mazoezi na Taifa Stars na wapo Benini kwa ajili ya mechi ya marudiano ya kufuzu kombe la dunia. Kitendo cha idadi kubwa wachezaji wake kupata nafasi ya kucheza katika vikosi vya timu za taifa kimesaidia kuwapa ufiti wa hali ya juu wa mechi kabla ya hawajakabiliana na Jwaneng kulinganisha na wenzao ambao walibakia na wanaendelea na mazoezi, lakini pia walicheza mchezo wa kirafiki na Cambiaso. Jambo la tatu ni uhakika wa kuwapata mapema wachezaji wake wengi waliokwenda kuzitumikia timu zao za taifa kutokana na urahisi wa kusafiri kutoka maeneo wanakochezea mechi zao. Mratibu wa Simba Ali Abbas Selemani amesema wachezaji wengi tutaondoka nao pamoja kwenye msafara wa kwenda Botswana, kwani watakuwa wamesharejea. Wachache tutaungana nao kule Botswana. Ni kwamba tu Onyango, Lwanga na Meddie Kagere wataungana na Simba Oktoba 11, lakini pia kutokana na Taifa Stars kwenda Benin na ndege ya kukodi, wachezaji wa Simba wataungana na kikosi chao siku hiyo hiyo ya Oktoba 10. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia matokeo yako ni yapi kwenye mechi hiyo, lakini pia kama unadhani ni kikosi kipi kianze ili kuhakikisha kwamba wanashinda ugenini alafu waje wamalize kazi nyumbani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.